Chrispine Otieno. Na hapa nafikiri kwamba kumekuwa na joto la kisiasa ambalo limepamba moto katika maeneo ya Kisii, na kwa hivi sasa kunahitaji haja ya pande zote mbili kukaa chini, wadau ambao wanajishughulisha na masuala ya usalama kukaa na pande ya simu ili kutatua hii shida kabla iwe imetutoka mikononi mwetu, kwa sababu kuna tetesi kwamba siku ya leo huenda kukawa na maandamano katika maeneo ya Kisii. Tufahamishe mengi Chrispine Otieno, pande hizo mbili zinasemaje, na je, kamanda wa Kisii anaamini kwamba atapata mwafaka siku hii ya leo?
Na Rashid, tayari nipo katika makao makuu ya maafisa wa polisi katikati mwa mji wa Kisii ambapo naibu ama kamanda wa polisi kaunti hii Charles Kases amekwisha zungumza na wanahabari katika eneo hili, na kiini cha mazungumzo hayo ilikuwa ni kuhusu maandamano ambayo yanapangwa na vikundi viwili pinzani, kikundi kimoja kikiwa ni kile chama cha ODM ambapo walikuwa wamewasilisha maombi katika kituo hiki cha polisi cha Kisii ya Kati kwamba hapo kesho watakuwa wakiandaa maandamano katikati mwa mji wa Kisii kupinga kile ambacho wanasema kwamba ni kuhangaishwa kwa gavana wa kaunti hii Simba Arati baada ya maafisa wa polisi kudaiwa kwamba wana mtafuta na kumhangaisha katika ofisi yake ya kule Nairobi, na vilevile madai kwamba anahangaishwa katika kaunti hii ya Kisii. Kulikuwa pia na kikundi kingine ambacho pia walikuwa wametuma ombi sawia kuandaa vilevile maandamano japo dhidi ya serikali ya kaunti ya Kisii ikisema kwamba pia wanapanga kufanya maandamano hayo vilevile siku ya kesho, wakiwasilisha maombi yao katika kituo cha polisi cha Nyanchwa eneo la Kitutu ya Kati. Ndio maana maafisa wa usalama walifanya kikao cha dharura mapema leo na kuzungumza na wanahabari wakisema kwamba kuanzia kesho hakutakuwa na maandamano yoyote baina ya ama wale wafuasi wa ODM na vilevile wale ambao wana vuguvugu la Kisii Governance Watch. Hebu acha tusikie kamanda wa polisi kaunti ya Kisii Charles Kases alikuwa na yapi kuzungumzia kuhusu swala hilo la maandamano.
I wish to make a brief statement concerning an application or notices that we received here in Nyanchwa Police Station and the Kisii Police Station concerning notification to all the demonstrations within Kisii town. The first notification that we received was on 15th this month, which was brought by an organization called Gusii Governance Watch. They were intending to hold a demonstration on 19th, from 19th for 3 weeks consecutively. But that is, the application was within the statutory 3 days that one can make an application to hold a meeting or any demonstration. They were granted by the two OCSs, both from Nyanchwa and Kisii Police Station. Another group is the ODM party, which brought their notification of intention to hold a peaceful demonstration, again from 19 for 2 weeks. So according to section 5, subsection 4 of our Public Order Act, two meetings cannot take place at the same time or at the same place. So they were denied on that premise. So upon analyzing both applications and due to security concerns, we have decided to cancel the first application from the Gusii Governance Watch, so that we concentrate, so that the both protesters cannot harm each other, or so that they cannot antagonize each other. So both demonstrations from the ODM and the Gusii Governance Watch stands cancelled from now. And any kind of demonstration that will take place will be treated as illegal demonstration. So that's the message that I wanted to pass to you.
Naam, huyo ni kamanda wa polisi kaunti ya Kisii Charles Kases akitoa onyo kwa vikundi hivyo viwili dhidi ya kufanya maandamano katikati mwa mji wa Kisii hapo kesho. Ni hali ya kusubiri tu kuona kila ambacho kitajiri katika mji huu wa Kisii hususan hapo kesho, kuhusiana na kauli yake kamanda huyu ambaye anasema kwamba wako ange zaidi na watahakikisha kwamba wamezuia chochote ambacho kitafanyika katikati mwa mji wa Kisii kama njia mojawapo tu ya kudumisha amani. Na vile vile tutakuwa tukisikia kutoka pande zote mbili wanazungumziaje kuhusu kauli hiyo ya maafisa wa polisi ambao walitoa taarifa yao mapema katika eneo ambalo tulipo kwa sasa. La sivyo tutakuwa tukiachia hapo, tutarejesha tena kwako studioni Rashid.
Naam, shukran sana Chrispine Otieno. Kuna haja sana ya joto la kisiasa kuweza kufanyiwa kazi hivi sasa, maanake bado tuna miaka ya kutosha kabla ya yale marindimo yaanze kusikika kwa kishindo zaidi, na tuna imani kwamba mwafaka utapatikana na mambo yabadilike katika kaunti ile ya Kisii.